Zaidi ya familia 300 za mtaani na wafungwa wamepata dawa za minyoo katika kampeni inayoendeshwa na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na shirika la Amref Health Africa. Aidha, zoezi hilo linatenga ama linalenga watu waliosahaulika kwenye kampeni za kitaifa. Wakazi wameraiwa kuhakikisha wanapata dawa za minyoo mara kwa mara ili wasiathirike kiafya. Kufikia sasa watoto 300 wa mtaani wamepokea dawa hizo, kwani wengi wao wanakula mabaki na hivyo wako hatarini kupata minyoo na magonjwa mengine yaliyosahaulika. Zaidi ya Wakenya milioni 6 wanatarajiwa kupata dawa hizo.
Haya madawa yana manufaa mengi sana sana, ni vile wanakula chakula ukiona ni wale watu wanakaa mazingira machafu, na hivyo tukiwapea hizi dawa zinaweza kuwatoa zile minyoo ambao zimeweza kukaa milini mwao, na mara nyingi hata hawana watu wa kuwashughulikia. Kwa hivyo hata wenyewe si watu wa kuweza kujikumbusha ya kwamba wanastahili wameze dawa, maana wamesahaulika.
Being on the streets, you are fond of getting all manner of sicknesses and diseases. So if the government can think of coming up with such a program, is a great blessing to all of us here, especially these boys living on the streets of